Jambo lenyewe dogo, alafu tunazungushana muda wote, eh? Miezi 6.
Nilishakwambia na msimamo wangu ni ule ule. Mimi siwezi kufanya hivyo kama unavyotaka wewe.
Kwa pesa zangu umekula, vitu vyangu unaendelea kupokea, alafu leo unasema unitaki, si ndio?
Ndiyo, siwezi.
Sawa.
Wewe nipeleka wapi? Niache nitoke.
We dada, vipi?
Sijui huyu. Sio kwa anataka kunipeleka wapi huko.
Dada, haya mazingira ni hatari sana huku. Sipenda kupita pita huku, unasikia? Ha? Haya, twende huku.
Huku.
Eh, twende huku. Huku unaenda wapi? Utakuja mfanyia vitu vibaya huku jamani.
Timo, nimefurahi sana kukuona.
Naam.
Karibu sana nyumbani kwetu.
Asante sana. Nyumbani kwako pazuri.
Ah, of course sio kwangu, ni nyumbani kwetu. Hapa naishi na wazazi wangu.
Ah. Ah.
Timo.
Naam.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua toka ile siku umenisaidia pale, nimegundua vitu vingi sana kuhusu wewe. Sijui ni tabasamu lako, muonekano wako au ukarimu uliokuwa nao. Nashindwa hata kuelewa. Lakini Timo, kiukweli unanivutia sana. Na natamani kujua connection yetu hii itaishia wapi.
Madamu, asante. Samahani, sijui kama nimekuelewa vibaya kwa namna ulivyoniambia. Ni kama unataka tuwe kwenye mahusiano.
Exact.
Ah, sawa madam, sidhani kama inawezekana. Kwa sababu unajua madam, mimi kiukweli nimeoa. Na usinione hivi, mke wangu mimi nilimuoa kwa ndoa kabisa. Mambo tu ya maisha, ndio maana unaniona tuko kama tunaishi haya maisha magumu. Tukiamini siku moja tutakuwa vizuri. Lakini kiukweli mke wangu ndo kitu pekee cha thamani nilicho nacho. Yeye ndo furaha yangu. Ananipenda na mimi nampenda. Nampenda sana yule mwanamke.
Timo, hivi uko sawa? Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mimi nakwambia vitu vya msingi, unanitajia habari za mwanamke wako. Mimi sijui kama una mwanamke. Eti mwanamke wangu tena unavyoniona mimi bwege, unanidharau. Eti mwanamke wangu nampenda, mwanamke wangu siwezi kumuumiza, siwezi kumsaliti. Hey, are you serious bro? Mwanamke wangu mzuri, siwezi kumsaliti, nimefunga naye ndoa kanisani. Haya mimi yananihusu nini? Sasa naomba utoke nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu, naomba utoke. Na ukiniona popote, Timo, usinijue, usinishobokee. Nenda.
Eh?
Toka, ondoka nyumbani kwetu. Toka, toka. Tena nakwambiaje, wewe ni yani wanaume wengine mpoje, lakini jitu ni maskini, unataka ulisaidie, ulitoka kwenye umaskini. Mke wangu mzuri, nampenda, siwezi kumsaliti. Sawa, usimsaliti tu, atakufikisha wapi? Yaani ashaniharibia mudi kabisa.
We, sasa huku unaenda wapi? Unaenda wapi huku kuna njia?
Bwana nimekutana na wewe shemu leo. Tumalizane kabisa na haya masuala ya madeni. Haya masuala ya kudaiana na nyinyi mimi tena siyataki.
Ndio bila salamu shem.
Haya masuala ya salamu nishamalizaga huko wakati nyinyi mnakuja kunikopa mimi. Mimi sasa hivi sitaki kujua cha salamu wala ninachotaka mimi ni hela yangu. Nataka mnilipe deni langu.
Sikiliza shem. Mume wangu saizi ana hali ngumu sana. Kwa hiyo naomba utuvumilie, akipata kazi tutakupa pesa yako.
Haya masuala ya kazi yanatokea wapi? Mbona wakati mnakuja kunikopa mkuniambia kazi, nyinyi mlikuja mkaniambia Niwakopeshe mtanipa baada ya siku kadhaa. Sasa leo masuala ya kazi yanatokea wapi? Haya masuala ya kazi mimi nayajulia wapi? Sasa sikia Shem, wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Kwa hiyo kama vipi haya masuala si tumalizane sisi kama sisi, alafu mume wako hatajua kabisa. Sisi tukimalizana mimi nitawasamehe kabisa, sitawadai tena.
Yaani huwezi kunivunjia heshima kiasi hicho kisa tu deni lako. Deni lako tutakulipa, lakini sio kwa sasa. Nimeshakwambia mume wangu saizi hana kazi. Kwa hiyo akipata kazi tutakulipa deni lako. Alafu nataka utumie njia hiyo kunivunjia mimi heshima kisa tu deni. Yaani sihitaji univunjie heshima Shem, nakuheshimu sana.
Sio masuala ya heshima mama. Hayo masuala hachukui hata nusu saa, sio hata siku nzima. Ni mara moja tu ndo malizana. Mimi siwadai tena.
Sio nusu saa usiku nzima, lakini nimeshakwambia nakuheshimu sana. Yaani sitamani univunjie heshima kisa tu hilo deni ambalo unanidai. Nimeshakwambia mume wangu akipata pesa tutakulipa, lakini sio kwa hiyo njia ambayo unaitaka wewe ya kunivunjia heshima, sawa? Pesa yako tutakulipa.
Ah, masuala ya heshima kwa deni langu. Haya, nilipe hela yangu. Nilipe hela yangu.
Nitakulipa pesa yako mume wangu akipata pesa, lakini kwa sasa hatuna hela.
Mama, mimi nataka ni hela yangu, nataka hela yangu nilipe.
Tutakulipa, lakini sio kwa sasa. Usichoelewa ni nini?
Sasa sikia, nawapa siku hizo mbili. Mtajua kilichotoa kanga manyoya ni nini. Kenge yenyewe.
Ah, mke wangu vipi?
Ah, safi mume wangu.
Unanifuata hadi huku?
Nimechoka tu.
Eh.
Nikaamua kuja kukufuata huko.
Vipi tena?
Safi, yani nilikuwa nataka nikuulizie kitu kimoja.
Eh.
Hivi yule dada ambaye anakusumbua bado anaendelea kukufuata fuata?
Eh, mbona unamuulizia?
Nilikuwa nataka umkubalie mume wangu.
Unasema?
Nilikuwa nataka umkubalie maana haya mambo tunayopitia hapa saa hizi ni magumu sana. Na yananiumiza sana mimi mume wangu. Yaani hujui tu hali ambayo naipitia mimi. Ndio maana nimeona kwamba umkubalie huyo dada ili tuondokane na hii hali ambayo tunaipitia.
Wewe unajisikia unachoongea?
Naelewa mume wangu, lakini hatuna namna.
Eh.
Tunapitia maisha magumu sana. Au unayafurahi tunayopitia?
Kwa hiyo wewe unataka nikamkubalie?
Ndiyo mume wangu.
Nikamkubalie?
Ndiyo mume wangu, mkubalie tu.
Nimkubalie?
Ndiyo, mkubalie mume wangu.
Wewe jamaa vipi wewe kungatana saa hizi bana? Wewe vipi wewe?
Wewe, kwani mimi hapa nimekuja saa ngapi?
Umekuja saa ngapi wewe? Kwani uliondoka hapa? Wewe uko umelala hapa unaota ndoto yako mchana mimi kuja kuning'atana. Ah, wewe jamaa vipi wewe?
I see. Mwanangu, nilikuwa sehemu hivi. Nilikuwa na mwanamke mzuri. Nilikuwa nakula wali kuku.
Sasa mindoto yako ya mchana hiyo ndio inakuja kusababisha bana tunakuja kung'atana. Hiyo ndio madhara ya kulala mchana.
Ah,